Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa kutuzindulia miradi mbalimbali kabla ya kuingia ukumbini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru umetuzindulia magari 52 ambayo tayari tumeshayapokea na maafisa elimu wilaya, Mheshimiwa Rais, wako pamoja nasi baada ya uzinduzi na kutukabidhi magari hayo, watayachukua ili yaende kutusaidia kuboresha usimamizi wa elimu kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Rais, magari haya ni sehemu ya magari 200 ambayo uliidhinisha na serikali unayoiongoza ikatuwezesha bilioni 20.6. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, pikipiki 517 ambazo umetukabidhi zinaenda kuboresha utoaji wa huduma ya afya msingi, na pikipiki hizi Mheshimiwa Rais zina thamani ya bilioni 1.65. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, umetukabidhi vifaa vyenye thamani ya bilioni 97.41 ili kwenda kuimarisha utoaji wa huduma za afya kwenye halmashauri zetu. Na kama waliotangulia kusema, Mheshimiwa Rais, matunda haya ni sehemu ya dira yako na vision yako, ubunifu wako, kwa sababu Watanzania tunaona nchi zilitumia mikopo ya Shirika la Fedha Duniani kununua vitu ambavyo vinaisha leo, vinaisha wiki hii, lakini ilikuwa ni vision yako Mheshimiwa Rais, ukatambua kwamba tunahitaji kufanya huduma bora kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, na fedha hizi Mheshimiwa Rais umetuwezesha zinaenda kufanya vitu ambavyo vinadumu, vitasaidia kizazi hiki na vizazi vijavyo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, vile vile tukushukuru, wiki hii umetuwezesha kupata bilioni 160 kwa ajili ya kujenga madarasa 8,000 kote nchini ili kupokea watoto wetu ambao wanamaliza darasa la saba mwaka huu, zao la matunda ya elimu bila ada, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuanzia mwaka 2016 Mheshimiwa Rais, watoto hawa waliingia darasa la kwanza na mwaka huu wanamaliza darasa la saba. Kwa upendo wako Mheshimiwa Rais ulielekeza kwamba bilioni 160 zije ofisi ya Rais TAMISEMI, na mbele ya waheshimiwa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kwanza leo hii Mheshimiwa Rais, sehemu kubwa ya jeshi lako la tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa liko hapa. Tumefurahi sana kuwa pamoja na wewe, na tukuhakikishie Mheshimiwa Rais, fedha hizi bilioni 160 ambazo umetuelekeza kwenda kujenga madarasa 8,000 pamoja na miradi mingine, jeshi hili lako la tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, Mheshimiwa Rais, hatutakuangusha. Tutaendelea kusimamia vyema, tutaendelea kujipanga vyema ili kuhakikisha maelekezo yako ya kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie hatutakuangusha. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wakuu wa mikoa wakisaidiwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi ni wazoefu katika operesheni ambazo umekuwa ukituelekeza. Kulikuwa kuna operesheni ya madarasa 15,000 ya Mama Samia, wakuu wa mikoa hao walisimamia tukaweza kuyajenga ndani ya muda mfupi na kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hamna shaka hata ya madarasa 8,000 Mheshimiwa Rais tutaenda kufanya vyema. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda na tunajua ratiba yako iko tight na Watanzania wana hamu kubwa sana ya kusikiliza kupitia mkutano huu. Mheshimiwa Rais, nimepewa heshima kwanza kukabidhi zawadi kutoka kwa maafisa lishe kwa umoja wao nchini. Wameona watambue kazi yako nzuri. Aha. Mheshimiwa Rais, ninajulisha kwa sababu ya muda zawadi imeshapelekwa. Kwa hiyo mimi naomba niungane na maafisa lishe pamoja na hadhira hii kukushukuru sana kwa kuendelea kuwa champion wa masuala ya lishe nchini, na zawadi hiyo ilikuwa ni katika kutambua jitihada yako nzuri na dira yako na msukumo wako wa kuhakikisha masuala ya lishe tunazingatia katika utendaji wa serikali. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, kwa heshima na taadhima,